Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikukaribishe tena siku ya leo katika kipindi hiki cha ADELANTE. Neno ADELANTE ni neno la Kihispania lenye maana ya songa mbele. Leo tena tunaenda kujifunza, nami ambaye nipo hapa ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Baraka Bernard Masalu. Na kabla tujaenda kujifunza, basi tunaweza kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, umeendelea kuwa nasi ukitufundisha neno lako, jina lako litukuzwe. Mikononi mwako ninajikabidhi, nikuomba uniongoze kwa namna ya pekee, nikanene sawasawa na mapenzi yako. Endelea kuwa nami kwa jina la Yesu, amen. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo linasema wema wa Mungu. Wema wa Mungu. Na tutajifunza somo hili kupitia maisha ya mtumishi wa Mungu Musa. Maisha ya mtumishi wa Mungu Musa. Na mara nyingi katika makanisa yetu karibia nchi nzima tumekuwa tukisikia salamu inasema Bwana ni mwema. Majibu yanakuja wakati wote. Alafu inaulizwa tena wakati wote, majibu yanakuja Bwana ni mwema. Haleluya. Na umewahi kutafakari kipimo cha huo wema wa Bwana, ambao kimsingi katika salamu hiyo huo wema wa Bwana unaonekana ni wakati wote? Maana wakati wote maana yake ni wakati hata ule wa shida, wakati hata ule wa changamoto na dhiki. Umewahi kufikiria kwamba unapoitikia Bwana ni mwema wakati wote, hata wakati wa ugonjwa na wenyewe unahesabiwa, hata wakati wa njaa na wenyewe unahesabiwa, hata wakati wa msiba na wenyewe unahesabiwa? Umewahi kuwaza na kufikiria kwamba katika mambo hayo na matukio hayo ambayo kimsingi ni ya huzuni, kimsingi sio ya kufurahisha, bali ni ya kuumiza, ndani yake pia Bwana ni mwema. Ndani yake pia Bwana ni mwema. Umewahi kufikiria hivyo? Ndio maana leo nakuletea somo linasema wema wa Mungu. Tukilitafakari na kuliangalia kwa kina kupitia mtumishi wake aitwaye Musa. Hebu fikiria vizuri, tuna ufahamu wema wa kibinadamu. Wema wa kibinadamu ni tofauti na wema wa Mungu. Wema wa kibinadamu ni tofauti na wema wa Mungu. Wema wa kibinadamu unaweza kuwa na sifa kadhaa. Unaweza kuwa na sifa kadhaa. Na mojawapo ya sifa za wema wa kibinadamu unaweza kuwa ni wema ambao una ubinafsi. Ni wema ambao una ubinafsi. Unatenda huo wema kwa baadhi tu ya watu ambao ni wa karibu na wewe, kwa baadhi tu ya watu ambao wamekuzunguka, kwa baadhi tu ya watu ambao kwa kweli wanakuhusu. Yaani wema unapitia kwa ndugu zako, jamaa zako na marafiki zako peke yake. Wema wa kibinadamu unaweza kuwa na sifa ya kuwa na ubinafsi. Lakini wema wa kibinadamu unaweza kuwa ni wema ambao una masharti ndani yake. Una masharti. Yaani unatenda wema kwa masharti. Unatenda wema kwa masharti. Yaani unatenda lakini ndani yake kuna masharti. Umefungamanishwa na masharti. Huu wema wa kibinadamu. Masharti. Kwamba ninakuchangia mchango wa harusi ili na wewe uje unichangie. Nimehudhuria tukio lako ili na wewe uje hudhurie tukio langu. Nimekufanyia hiki ili na wewe uje unifanyie. Unaweza kuwa una masharti wema wa kibinadamu, sifa ya pili. Lakini wema wa kibinadamu unaweza kuwa ni wenye kutafuta faida.
Ni wenye kutafuta faida. Unatafuta faida. Wema wa kibinadamu unatafuta faida ya kwamba ninamtendea wema huyo, maana ninajua siku moja anaweza akainuliwa na akawa bosi. Hivyo yeye akiwa bosi, basi mimi nitakula bata. Kuna wengine hawali bata. Huo ni msemo tu kumaanisha kwamba yani utapata faida, mimi nitapata faida. Wema ambao unatafuta faida, kwamba unamtendea wema ili siku akiwa kiongozi mkubwa akukumbuke kwenye ufalme wake, kwenye uongozi wake, na akuinue. Na unaangalia namna anavyoelekea na namna ambavyo inaonekana siku moja huyu mtu atakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo unakuwa karibu naye ukimtendea wema ili siku moja na yeye akukumbuke katika ufalme wake na upate faida. Lakini wema wa kibinadamu una sifa nyingine ya kupenda sifa. Ni wema ambao umechanganyikana na kupenda sifa. Mtu anatenda na anafanya huo wema ili aweze kusifiwa, ili aweze kutengeneza jina, ili aweze kuonekana. Wema ambao umeambatana na kupenda sifa, huo ni wema wa kibinadamu. Huo ni wema wa kibinadamu. Na ndio maana kuna kipindi watu wanahangaika, wanafanya matukio, wanafanya mambo katika jamii, katika familia ili waonekane na watu. Wanatoa misaada kana kwamba ni watu wema, na kuna kipindi wanalazimishwa picha zipigwe ili taarifa iende ya kwamba wamefanya hivi, maana inawasaidia kisiasa. Hatusemi ya kwamba kupiga picha ni vibaya. Hapana, kupiga picha ni sawa. Kurekodi video wakati wa misaada sio dhambi, sio vibaya, ni sawa tu. Maana wakati mwingine hizo video, hizo picha ni kumbukumbu, ni kumbukumbu ya kile ambacho kimefanyika siku za nyuma, ni taarifa. Ni taarifa, maana kuna mataasisi na makampuni na kuna watu binafsi wanatakiwa kuwasilisha taarifa, ni taarifa. Kwa hiyo ubaya wake ni makusudi ya kutenda hivyo. Je, makusudi yale ya kina ni kujiinua na kujitangaza au makusudi yake ni nini? Mtu anaweza akachukua picha kwa ridhaa ya muhusika kwa ajili ya kuweza kushare na kumtafutia watu wengine, donors wengine wa kumfanikisha na kumsaidia, lakini kwa ridhaa ya muhusika. Ndio maana picha kwa asili yake wala videos sio dhambi wala sio vibaya. Sasa leo tunajifunza habari ya wema wa Mungu. Habari ya wema wa Mungu ambao tunajifunza kupitia mtumishi wa Mungu Musa. Bwana asifiwe. Kupitia Musa. Musa alipokuwa ameenda mlima wa Sinai, na akiwa kule mlimani anarudi anawakuta Israeli wametengeneza ndama na wanamwabudu huyo ndama. Wanamwabudu huyo ndama. Wameacha kabisa Mungu ambaye Musa alimtangaza kwao, na wakaenda kumwabudu ndama aliyetengenezwa kwa vito vya thamani vilivyokusanywa wakiwa pale jangwani. Hizo habari zimeandikwa kwenye Kutoka sura ya 32. Na akiwa pale Musa anakuta hali ile, anakasirika, anazivunja zile mbao mbili za mawe kwa hasira zilizokuwa na amri 10 za Mungu, alafu anaagiza ya kwamba huyo ndama asagwe. Ndama anasagwa, halafu anaposagwa anaagiza atengenezwe maji, maji akachanganywa na ule unga ule ndama alikuwa anamwabudu, halafu akaagiza wanywe, wakanyweshwa, kuonyesha ubaya wa dhambi yao, wakanyweshwa. Na baada ya Mungu anamwambia Musa ya kwamba Mungu anamwambia Musa ya kwamba anataka kuwaangamiza wana wa Israeli, lakini amwache Musa peke yake na familia yake. Na unajua Mungu aliwahi kufanya hivyo zama za gharika, aliangamiza watu wote na akamwacha Nuhu na familia yake. Zama za Sodoma na Gomora aliangamiza watu wote na akamwacha Lutu na familia yake. Kabla mke wa Lutu hajaamua na yeye kuasi, wakiwa wanaondoka, akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Lakini alikuwa ameshaokolewa, wameanza kuondoka Sodoma na ule moto wala yeye kuchomwa, ila akiwa njiani ndipo akageuka nyuma akakiuka masharti.
Kwa Mungu alimwambia Musa ya kwamba aangamize Israeli yote, lakini amuache yeye na familia yake waendeleze kizazi. Musa hakuonyesha ubinafsi. Musa akakataa hilo wazo. Musa akamwambia Mungu kwa hoja nzito ya kwamba kama utaangamiza watu hawa, basi nifute mimi kwenye kitabu chako ulichokiandika. Ndipo Mungu akagairi kutenda hayo ambayo alikusudia kuyatenda kwa wana wa Israeli. Akagairi, akaacha, akawaacha. Haukupita muda mrefu Musa akaomba miongoni mwa maombi ya ujasiri sana ndani ya Biblia. Kitabu cha Kutoka 33:18. Kutoka 33:18 anasema Musa akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Haleluya. Musa anaomba kuona utukufu wa Mungu. Musa anaomba kuona utukufu wa Mungu. Moja ya maombi ya pekee kwenye Biblia ni haya. Musa ana ujasiri wa kuomba kuona utukufu wa Mungu kwa sababu Musa ana mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kama una mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni, unaweza kuomba lolote ili mradi liwe sawa sawa na mapenzi yake na atakupatia. Na Biblia imesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake anatupatia. Uhusiano wa Mungu na Musa ulimfanya Musa aweze kuomba kwa Mungu kuona utukufu wa Mungu. Mstari wa 19 wa Kutoka 33. Mstari ule wa 19 Kutoka 33 anasemaje? Anasema jibu la Mungu sasa. Jibu la Mungu Kutoka 39:13. Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Musa, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Haleluya. Wema wa Mungu ndio somo la leo. Mungu anamkubalia Musa. Kwa nini? Tunajifunza nini hapo? Jambo la kwanza, Mungu anaahidi kuupitisha kwa Musa wema wake wote. Haleluya. Musa aliomba kuona utukufu wa Mungu, na lakini Mungu anamwambia ataupitisha wema wake wote. Wema wa Mungu ni sehemu ya utakatifu wake. Haleluya. Kwa lugha nyingine, Mungu alimpatia Musa kile ambacho Musa ameomba, maana wema wa Mungu ni sehemu ya utakatifu wake. Lakini jambo la pili, Mungu anasema atalitangaza jina lake mbele ya Musa. Atamjulisha Musa kwamba jina lake ni nani. Jina la Mungu hapa ni tabia yake. Haleluya. Jina la Mungu hapa ni tabia yake. Wapendwa, wema wa Mungu ni tabia ya Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu anaamua kumuonesha Musa tabia yake. Anaamua kujifunua kwa Musa ili Musa haifahamu na aijue tabia yake. Usisahau ya kwamba tabia ya Mungu imo ndani ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Mpenzi mtazamaji, naomba ufuatane nami vizuri. Jambo la tatu, Mungu anamhakikishia Musa kuwa atampa fadhili yeye atakayempa fadhili. Kwa hiyo Mungu alijibu ombi la Musa kwa namna ya pekee sana, na akamuonyesha Musa wema wake. Na ndiyo maana kwenye mstari 34 inaonyesha namna ambavyo Mungu alishuka katika lile wingu, utukufu wake ukaweza kuonekana. Bwana asifiwe. Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7 anasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Haleluya. Haleluya. Mungu anajitangaza kwa namna ya pekee. Kwa lugha nyepesi, anaiongelea tabia yake. Maana tabia ya Mungu ndiyo wema wa Mungu. Haleluya. Leo hii tunaitwa na kuambiana hapa ya kwamba katikati ya maisha yote tumeitwa kuuona wema wa Mungu.
Katikati ya maisha yote tumeitwa kuutazama uzuri wa Mungu. Katikati ya maisha yote tumeitwa kuutazama muonekano wa Mungu unaojali na kutusaidia. Yawezekana tunapitia maisha magumu, yawezekana tunapitia maisha ya changamoto, yamkini tunapitia maisha ya maumivu. Umasikini ni sehemu ya maisha yetu. Kuto kusoma na kuishia njiani katika shule ni sehemu ya maisha yetu. Yawezekana tunapitia maisha ya kutokuwa na watoto katika ndoa zetu. Yawezekana misiba imefuatana, alianza baba, akafuata mama, akafuata kaka. Nina habari njema ya kwamba katikati ya changamoto zote hizo ambazo mtu anapitia, ndani yake kuna wema wa Mungu. Haleluya! Tujifunze kuona wema wa Mungu. Tujifunze kuona ukuu wa Mungu, maana wema wa Mungu ni tabia ya Mungu ambayo haifungwi na mazingira, ambayo haifungwi na mazingira. Ndiyo maana mtu anaposema ya kwamba Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema, lazima uelewe ya kwamba hata wakati wa maumivu yako, na ukielewa hayo hautamwacha Bwana, maana umetambua ni kweli una njaa, lakini Bwana ni mwema. Ni kweli hauna watoto, lakini Bwana ni mwema. Ni kweli unaumwa, we ni mgonjwa, lakini Bwana ni mwema. Ni kweli umekosa mke, wasichana wanakukataa, lakini Bwana ni mwema. Ni kweli hauna ajira, lakini Bwana ni mwema. Ni kweli, ni kweli, ni kweli umeishia katikati katika masomo yako, lakini Bwana ni mwema. Ni kweli umefiwa na wapendwa wako, lakini Bwana ni mwema. Wema wa Mungu unapatikana mazingira yote. Tumuombe Mungu atusaidie kuona. Haleluya. Mpenzi mtazamaji, Bwana ni mwema wakati wote. Asante sana kwa kuitikia. Asante sana kwa kuitikia. Unapotambua Bwana ni mwema, tambua ni wakati wote. Wakati wote unahusisha wakati ule ambao ni wa maumivu. Sasa sikiliza. Sikiliza. Musa alijisahau. Baada ya kuwa ameonyeshwa wema wa Bwana, Musa alijisahau. Baada ya kuwa ameonyeshwa wema wa Bwana, Musa alijisahau. Kwenye Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi wa 12 inaonyesha kuwa pamoja na kwamba Mungu alimuonyesha Musa wema wake wote, hata hivyo aliposhindwa kutii maagizo yake alizuiliwa kuingia katika nchi ya ahadi. Alizuiliwa kuingia katika nchi ya ahadi. Alizuiliwa. Japo kaonyeshwa wema wake wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu alimwambia Musa, akamwambia na Haruni, akamwambia na Haruni. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 12. Hesabu 20 8 hadi 12, sio Kutoka, ni Hesabu. Hesabu. Hapo Mungu alimwambia Musa na Haruni wauambie mwamba utoe maji. Wauambie mwamba utoe maji. Lakini badala yake Musa na Haruni hawakutia agizo hilo, na hatimaye Musa akaupiga mwamba mara mbili badala ya kuuambia mwamba utoe maji. Na wote tunajua ya kwamba kwa mujibu wa Biblia mwamba ni nani? Mwamba ni nani? Na hata tu wanaimba mwamba, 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 mwamba. Yesu ndiye mwamba. Kwa lugha nyingine mwamba kama unamwakilisha Yesu, Musa aliwaambia uambie mwamba utoe maji, Musa akaupiga ule mwamba mara mbili. Kwa lugha nyingine Musa alimpiga nani? Kwa lugha nyingine akaupiga mara mbili. Ni kweli maji yalitoka. Ni kweli maji yalitoka, maana Mungu ni mwema. Haleluya.
Yaani tukio la Musa kupiga mwamba mara mbili na ukatoa maji, na aliambiwa ya kwamba uambie tu, auambie utoe maji, yakaupiga, bado linaonesha wema wa Mungu. Maana kwa ajili ya watu wake Mungu akaleta maji, watu wakanywa, watu wakafurahi, lakini Musa ameleta hayo maji kinyume na njia ambayo Mungu ameagiza. Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 na ule mstari wa 12. Mithali 14:12. Lakini pia katika Mithali 16:25. Fungu hili limerudiwa pia. Mithali 16:25 linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kweli Musa alikufa, na kwa kosa hilo Musa hakuruhusiwa kuingia nchi ya ahadi. Hakuruhusiwa kwa kosa hilo. Ila maji yalitoka. Maji yalitoka. Maji yalitoka. Unajua unaweza ukafanya mambo kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu na mambo bado yakaenda. Mungu akaruhusu mambo yaende. Haimaanishi ya kwamba uko salama. Aliambiwa uambie mwamba, yeye akaupiga, lakini maji yalitoka. Unaweza kufanya kinyume lakini hauko salama kabisa. Ukatumia njia ambazo hazifai ili upate mtoto, na Mungu akakupatia mtoto, lakini haijalishi ya kwamba, haimaanishi ya kwamba eti kosa lako halipo. Hapana, mpaka uungame na kutubu. Mungu yeye ni mwema tu, ni mwema wakati wote kweli. Hata wakati wa kupiga mwamba aliendelea kuwa mwema. Haleluya. Maji yakatoka, watu wake wakanywa. Watu wakanywa. Sikiliza, ijapokuwa Mungu alikuwa amemheshimu sana Musa kuliko binadamu yeyote duniani kwa wakati huo, kwa kudhihirisha wema na utukufu wake wote, na alikuwa amepitishia kwake sheria na maagizo yake yote. Hata hivyo, Musa alipojitwalia utukufu uliomstahili Mungu peke yake, aliadhibiwa mara moja kwa kuzuiliwa kuingia katika nchi ya ahadi. Dhambi ya Musa ilikuwa kubwa sana kwa sababu alikuwa na nuru kubwa. Haleluya. Yaani kama una nuru kubwa, dhambi yako inakuwa kubwa zaidi. Maana Musa alikuwa na nuru kubwa, alishauona wema wa Mungu. Kwa kadiri mtu anavyokuwa na nuru kubwa, ndivyo ambavyo atawa na kuwajibishwa kunavyokuwa kukubwa. Uaminifu wa nyuma hausaidii kuondoa hata kosa moja linalotendwa baadaye. Bwana asifiwe. Ni kweli Mungu ni mwema kiasi kwamba anatusitiri na wingi wa dhambi, lakini uaminifu wa nyuma haufuti ya mbele. Wema wa nyuma uliotendwa nyuma haufuti ya mbele. Nina habari njema leo. Tafakari wema wa Mungu, utakuwa salama. Haleluya. Mtume Paulo alifungwa. Ukisoma kitabu cha Filemoni ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, ni kweli amefungwa na serikali ya Rumi, yupo gerezani, lakini kwenye kitabu anajitambulisha ya kwamba yeye ni mfungwa wa Kristo. Bwana asifiwe. Ni kana kwamba anasema ni kweli nimefungwa, nipo gerezani, lakini kufungwa kwangu ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Haleluya. Kwa lugha nyingine ya kwamba aliyenifunga sio Kaisari, aliyenifunga sio Rumi, ni Kristo mwenyewe ameamua kunifunga, maana amekusudia niwapo huku kifungoni niandike zaidi, machapisho yaende yakaokoe watu. Niwapo kifungoni nihubiri zaidi, nihubirie akina nani? Nihubirie roho ambazo zipo kifungoni. Paulo aliuona wema wa Mungu, na ndiyo maana hata alipopitia taabu na magumu na maumivu aliendelea kudumu miguuni pa Bwana. Hata kuna mahali anasema nalipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Haleluya. Mpenzi mtazamaji, katika masaa na muda huu ninakutia moyo kufuata wema wa Bwana. Tafakari wema wa Bwana, utambue na uelewe wema wa Bwana, ndipo utakuwa salama. Bwana ni mwema kwenye mazingira yote na muda wote. Ukilitambua hilo, utapunguza kulia chumbani kwako.
Utapunguza kuwalaumu watu kwa yale ambayo unapitia kwenye maisha yako. Utapunguza kususa na kuzira kwenda kanisani na kuona waumini wote ni vile vile, maana utagundua ya kwamba katikati ya taabu yako na dhiki yako bado Bwana ni mwema, maana Bwana ni mwema wakati wote. Katika masaa haya, ikiwa unahitaji maombi, ushauri, tumia namba ya simu hii kunipata mtumishi wa Mungu Mchungaji Baraka Bernard Masalu, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na baada ya kukutajia namba ya simu hii nitakuombea. 0762 30 81 71, 0762 30 81 71. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kujifunua na kujieleza kwetu kwa namna ya pekee. Tusamehe kwa kuwa watu wa kulaumu wakati wa shida. Tusamehe kwa kuwa watu wa kutupia lawama watu wengine. Na unapotusamehe sasa, tunasema asante na tunaomba ututie nguvu kuanzia sasa. Katikati ya taabu na dhiki na changamoto, tuendelee kuuona wema wako. Neema yako yatosha, mapenzi yako yatimizwe, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.